Mudathir, mambo vipi?
Mambo poa dada.
Shwari?
Ah, shwari tu.
Kwanza niambie leo mchezo umeuonaje?
Ah, mchezo ulikuwa mzuri wa kuhamasisha jamii, mchezo ulikuwa mzuri sana.
Mliwazidi wapi wapinzani wenu timu Kibwana Shomari?
Walizidiwa sehemu nyingi tu kusema ukweli. Kama ukiangalia timu ambayo ilianza, timu iliyokuwa benchi inaweza kafunga hizo hizo sita. Kwa hiyo Kibwana leo kazidiwa kweli.
Kibwana imekuwa kama ni mazoea sasa kuzidiwa. Msimu uliopita tuliona alizidiwa, lakini huu pia amezidiwa.
Ah, kweli kazidiwa sana, lakini mwakani inshallah atajipanga, atatafuta watu na yeye.
Kwa nini usibadilishe hata maamuzi ukasema mimi namsupport msimu ujao?
Kwa sababu timu Job aliniwahi mwanzo, sababu mwaka jana nilikuwa mimi tangu mwaka jana nje timu Job, lakini nikana dharura, lakini mwaka huu Job kaniambia bwana anko, mwaka huu lazima uje. Kwa hiyo lazima na timu ishaianza kutoka timu sio
Lakini muda, tuambie wewe kwa upande wako kama mchezaji umejisikiaje kuwa sehemu ya mtu ambaye ameshiriki katika mchango huu kwa jamii?
Kuna nijisikie faraja kubwa kwa sababu kuna watu ambao wanahitaji msaada na mimi nimetoa huo mchango japokuwa sina cha kutoa mfukoni, lakini Mwenyezi Mungu anijalia kipaji, kwa hiyo nimechangia hichi kitachopatikana atapelekea watoto. Kwa hiyo pia nimefarijika moyo wangu.
Kwa hichi ambacho amekianzisha kina Dickson Job na Kibwana Shomari kama wachezaji inawapa faraja kwa kiasi gani, na watu wengine nini waige kupitia hawa wachezaji?
Ni swala zuri kwa sababu kama wao wajengea karia yao ya baadaye ni swala zuri, na wengine pia wafanye na wanafanya. Kwa hiyo mambo yanaenda vizuri.
Msimu unakuja, kwanza niambie umejiandaaje hapo kwenye ligi kuu?
Kusema ukweli kwa mambo ya msimu ujao tumwachie mwenyewe Mwenyezi Mungu ndo anajua ya msimu ujao. Mimi kama mchezaji nitarudi, nitafanya mazoezi kwa sababu kama sasa hivi unavyoniona hapa mimi ndo leo ya pili nagusa mpira. Kwa hiyo ya mwakani nitayaona mwakani inshallah.
Ulikuwa likizo au ulikuwa unaumwa?
Nipo likizo na kula honeymoon na mke wangu.
Ah? Bwana we.
Naam.
Mazoezi pembeni kwanza. Sawa sawa. Siku hizi ukipita mtaani unasema yule anayepiga simu sasa hivi anapiga simu za klabu bingwa.
Amna, simu nampigia mke wangu tu jamani.
Eh?
Simu yangu nampigia mke wangu na mwanangu.
Lakini si simu za kafu, viwango vya kafu hivyo?
Nampigia mwanangu na mke wangu tu jamani.
Ndio, lakini
Uza gari baba. Uza.
Mashabiki zako wanatamani kukusikia Mudathir akizungumza msimu ujao umewaandalia nini, michuano ya kimataifa pia umewaandalia nini mashabiki zako kama mchezaji?
Kusema ukweli ya msimu ujao tuyangojeni inshallah, kusema ukweli, sababu bado mapema kabisa kuongelea msimu ujao. Mwenyezi Mungu akijalia tutarudi kupambana kwenye nafasi zetu inshallah.
Na bado upo sana Yanga,
Bado nipo Yanga sababu na mkataba mwaka mmoja umebaki, bado nipo.
na simu zitaita sana.
Inshallah nikikutana na riski zitaita wallahi.
Sawa sawa. Hamna kitu chochote ambacho umepokea labda ofa kutoka timu nyingine? Maana ule moto wa msimu uliopita mbona kama kigugumizi hivi?
No comment. No comment.
Lakini za nje tayari.
No comment.
Kwa hapa Tanzania.
No comment.
Asante sana.